Rai yetu ya kwanza ni mkutano mkuu wa dharura wa wanachama, tunaomba uitishwe ili wanachama tuwe na ajenda zetu za kuwaondoa viongozi walioko madarakani. Maana yake ni mwenyekiti Murtaza Mangungu na watu wake, maana yake na wajumbe wote wa bodi wakae pembeni. Wameshindwa kuiongoza klabu hii kubwa, klabu namba 5 barani Afrika kwa ubora. Hatuwezi kuwa ni timu ambayo tunafungwa kila siku, timu ambayo kila msimu tunapeana faraja kwamba tutafanya vizuri msimu ujao. Huu ni msimu wa 4, hatujapata ubingwa, na mbaya zaidi tumetoa ubingwa msimu huu, tumetoa ubingwa kwa Yanga Afrika. Maana yake mechi ya mwisho ambayo imeamua ubingwa tumefungwa na mtani wetu na tukamkabidhi kombe. Ni aibu ambayo haijawahi kutokea toka nizaliwe, sijawahi kuona Simba ikifungwa na Yanga mara 5 mfululizo. Wanachama wa klabu ya Simba tumesema hapana, inatosha. The waiting is over. Tunachokitaka sisi walioko madarakani wote wawajibike, manake wakae pembeni, klabu iachie watu wengine wenye uwezo na nguvu ya kuongoza klabu hii. Wapo, sio watu wale wale. Kila ikiundwa bodi unamwona Trageni, kila ikiundwa bodi unamwona fulani. Maana yake hakuna watu wengine wa kuongoza klabu ya Simba. Wapo na wameshatu prove kwamba wao hawawezi kazi. Kukosa ubingwa mara 4 wakae pembeni. Kufungwa na Yanga mara 5 mfululizo ni kioja kingine ambacho tumewahi kushuhudia mwaka huu. Leo sisi tunaitwa Aviola kwa sababu tunafungwa na Yanga ovyo ovyo. Leo Yanga Afrika wanaamua kutuita tena kwenye Yanga Day, wametualika kwa sababu wameona wameanza kutuzoea zoea. Nini kinachopelekea hapa tunazoea kiasi hiki? Ni kwa sababu ya viongozi tulionao madarakani. Fikiria timu kama Simba tunakwenda kucheza mechi ya mwisho ya kuamua bingwa, mechi ambayo inaamua bingwa wa nchi. Timu inakwenda uwanjani ikiwa na njaa, inadai posho, wachezaji wanadai posho, wachezaji wanadai mishahara. Mwekezaji Mohamed Dewji Mo amelipa pesa nyingi kwa ajili wachezaji wapewe posho na mishahara. Zile posho na mishahara hazijafika kwa wachezaji, zimekwamia katikati ya uongozi. Wanawadanganya wachezaji, nendeni mkacheze dabi, half time ikifika fedha zenu zitaingia kwenye account. Wachezaji wanaenda kucheza mechi, half time wanarudi kuangalia simu zao, labda kuna miamala imesoma, wanakuta hakuna. Matokeo yake tunapigwa bao 2 na Yanga Afrika, tunaitwa Aviola bonge la dada.